Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninayo furaha kubwa kukutana na wewe tena katika kile kipindi chetu pendwa, kipindi cha Saa ya Kushindana, kipindi ambacho kinaenda hewani majira ya saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku. Ni kipindi cha maombi na ni maombi ya kushindana, na kama nilivyokuambia wakati wote, ni maombi ya kushindana kwa sababu mtu wa Mungu ni lazima uelewe ili uweze kuona unaishi maisha ya ushindi, maisha ya baraka. Nilikwambia hakuna maisha namna hii bila kushindana. Niliendelea kukuambia tena na tena ya kwamba watu wengi, haijalishi wanaomba, haijalishi wanaombewa, haijalishi wana neno la kinabii au ahadi za Mungu za baraka juu ya maisha yao, lakini wengi hata sasa hawazioni hizo baraka, kwa kuwa wengi yamefichika machoni pao ya kwamba wanawake na wanaume wanaobarikiwa wanazo sifa zao. Na moja ya sifa ya mwanaume anayebarikiwa, moja ya sifa ya mwanamke anayebarikiwa katika masuala ya kiroho ni lazima uwe tayari kushindana. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 mstari wa 12, Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi. Ninapenda uelewe tena na tena, mtoto wa Mungu, ya kwamba Mtume Paulo alikuwa mtu wa Mungu kama mimi na wewe tulivyo watu wa Mungu. Anaposema kushindana kwetu sisi, maana yake watu wa Mungu tunao mashindano. Ninapenda upate ukweli huu, sisi watu wa Mungu, ili ufikie baraka fulani, ili ufikie ushindi fulani, moja ya kitu lazima kifanyike, ni lazima uwe tayari kushindana na vitu fulani, kushindana na mambo fulani, kushindana na roho fulani. Na ni pale unaposhinda ndipo utakapoona unazingia baraka na yale mema ambayo Mungu amekukusudia. Kitabu cha Waefeso 6:12. Lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake ni hiyo hapo ya 38, 12 na 13. Neno la Mungu linasema, je, umekwisha amuru vitu fulani tangu siku yako ilipoanza? Na nimeendelea kukufundisha tena na tena ya kwamba siku yako inaanza saa 6 usiku mpaka hiyo hapo saa 7 usiku. Hili ndilo saa la kwanza la masaa 24 ya ile siku ambayo Mungu anakuwa amekupa. Na mwandishi wa kitabu cha Ayubu anasema ni lazima uamuru vitu fulani, na akasema ni lazima uamuru waovu na uovu ulioandaliwa kinyume chako ndani ya siku hiyo upate kukung'utwa, waovu na uovu upate kukung'utwa. Kwa nini watu wengi hawaoni mema ndani ya siku wanayopewa na Bwana? Kwa nini watu wengi hawaoni kufurahi? Kwa nini watu wengi hawaoni kuchanua? Niliendelea kukufundisha tena na tena katika vipindi vya Saa ya Kushindana vilivyotangulia ya kwamba lazima uelewe saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku mawakala wa ufalme wa giza na ufalme wa giza kwa ujumla wake, huu ndio muda ambao wanainuka, na wakiisha kuinuka wanaingiza vitu ndani ya siku yako. Wakishaingiza vile vitu vya mateso, wewe na familia yako mnapokwenda kuishi ndani ya siku ile, ndio mnakutana na ule uharibifu ulioingizwa, mnakutana na vile vilio vilivyoingizwa. Na ndio pale ndani ya siku husika utamkuta mtu akikutana na mateso fulani, akikutana na magumu fulani ndani ya ile siku. Nini kimetokea? Elewa, mawakala wa ufalme wa giza saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, kile wanachokifanya wataingiza vitu ndani ya siku yako, na wakiisha ingiza vitu hivyo vya mateso, vitu vya uharibifu, ninataka uelewe, haitakuwa salama sana kwako, haitakuwa salama sana kwa familia yako. Nimekuambia ndio pale ndani ya siku fulani watu wanakutana na mateso na magumu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi, hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na ameifanya ili tupate kufurahi na kushangilia ndani yake. Na ninapenda mtu wa Mungu uelewe ni kwa nini watu wanafurahi na kushangilia ndani ya siku fulani. Ni kwa sababu ndani ya siku ile mema walioandaliwa na Mungu wamekutana nayo, wameishi maisha ya mema, wameishi ndani ya maisha ya baraka ndani ya siku fulani. Na kwa ajili ya maisha ya mema na hizo baraka, wanazokutana nazo ndani ya siku ile, ndipo pale watu wanafurahi na kushangilia ndani ya siku hiyo. Lakini mimi na wewe ni mashahidi ya kwamba kuna watu ndani ya siku husika hawakutani na mema, hawakutani na kufurahi. Watu wanakutana na mambo magumu ndani ya siku fulani, wanakutana na vilio, wanakutana na kushindwa. Swali linakuja, ikiwa neno la Mungu linasema ni siku iliyofanywa na Bwana na wazo la Bwana kuifanya siku hii na kuwapa wanadamu waishi ndani ya siku hii ni ili wanadamu wafurahi na kushangilia, inakuwaje basi ndani ya siku fulani watu wanazika wapendwa wao, watu wanapokea taarifa ya misiba ya wapendwa wao, watu wanaugua, watu wanafukuzwa kazi ndani ya siku hiyo husika, watu wanazuilika kufanikiwa kwenye biashara zao, wanalia kwenye ndoa zao. Kama ni siku iliyofanywa na Bwana ili watu wafurahi na kushangilia, je, haya mengine yote yanatoka wapi basi? Ndipo pale nilipokuambia siku inaanza saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Pale waovu wanakuwa wanafanya kitu, wanaingiza vitu ndani ya hiyo siku, na ndipo pale watu wanakutana na magumu hayo. Nilipokufundisha katika vipindi vilivyotangulia, nilikuambia saa 6 mpaka saa 7 usiku ni saa la kwanza la siku yako, lakini ili saa la kwanza pia ni mlango katika ulimwengu wa roho. Ninapenda uelewe mtoto wa Mungu, hili saa la kwanza la siku, yaani saa 6 kuelekea saa 7 ni mlango katika ulimwengu wa roho. Huu ni mlango. Hivyo kama ni mlango, mawakala wa ufalme wa giza huwa wanakuwepo mlangoni, yaani wanakuwa macho na wanakuwa tayari kufanya vitu fulani saa 6 kuelekea saa 7. Na kwa sababu ile saa la kwanza ni mlango, wanakuwa pale mlangoni, yaani ndani ya saa hili, ili waingize vitu vya mateso kwenye maisha ya watu. Na ndipo pale watu wanakutana na mateso, watu wanakutana na vilio, wanakutana na magumu mengi. Ndipo nikakwambia kwa neema zake Mungu alituletea neema hii, akatuletea maarifa haya ya kwamba ni lazima tuwe na kipindi cha saa ya kushindana, na kifanyike au kiruke saa 6 usiku kuelekea saa 7, na pale watu wajifunze yale mambo ambayo mawakala wa giza wanayafanya. Lakini huo muda wa saa 6 kuelekea saa 7, ninapenda uelewe tunakuwa macho ili tushindane nao. Maadamu wao wanakuwa macho ili waingize uharibifu, wanakuwa kwenye lango la siku, yaani saa 6 usiku kuelekea saa 7, ili waingize uharibifu na mateso, na haya mateso na uharibifu viwapate watu ndani ya siku hiyo. Na sisi tunainuka kwa maarifa ya Bwana ili tupate kushindana nao, kushindana nao kwa maana ya kuwazuia wasifanikiwe kutenda, wasifanikiwe kuingiza yale wanayopanga kuyaingiza ndani ya siku husika, ili kuyaweka maisha yetu katika vilio na magumu mengi. Lakini kama ilivyo kawaida, kabla ya kuanza maombi na wewe, siku zote huwa nakupa maarifa. Na maarifa yetu siku ya leo, Mungu anatufundisha nini kwa habari ya yale yanayotendwa na waovu ndani ya siku husika na kuwafanya watu wateseke, watu walie, watu wapate taabu. Ninapenda uelewe mtoto wa Mungu, elewa siku huwa inaambiwa itoe kitu fulani. Ninapenda uelewe kama nilivyokufundisha katika siku zilizotangulia, kwa namna ya kiroho kila kitu huwa kinasikia. Elewa kwa namna ya kimwili na kwa namna ya kisayansi, tunajua kuna vitu havina uwezo wa kusikia, lakini napenda uelewe kwa namna za kiroho kila kitu kinasikia. Moja ya kitu ambacho huwa kinasikia, ninapenda uelewe, moja ya kitu ambacho huwa kinasikia ni siku. Elewa ya kwamba siku huwa inasikia na huwa inaamriwa, inaambiwa itoe vitu fulani, na ikiambiwa au ikipewa amri ya kutoa kitu fulani, ninapenda uelewe hiyo siku itatoa vitu kwenye maisha ya watu sawa sawa na ilivyoagizwa.
Hivyo ni lazima uwe na maarifa haya na uelewe kila unapoamka saa 6 kuelekea saa 7, moja ya maombi ambayo pia utakuwa unayaomba ili uweze kuona unaishi kwa amani, unaishi kwa usalama, unaishi kwa ushindi ndani ya siku ambayo Mungu amekupa kuishi. Ni lazima uharibu agizo lolote ambalo siku yako hiyo imeagizwa kutoa kitu fulani cha uharibifu kinyume cha maisha yako, kutoa kitu fulani cha uharibifu kinyume cha familia yako. Maandiko yanaonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ni hiyo hapo ya kwanza, alafu ninakwenda kusoma na wewe mstari wa 11 mpaka wa 13. Mwanzo sura yake ni ya kwanza, 11 mpaka 13. Neno la Mungu linasoma hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda unaozaa matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Ya neno la Mungu linasema Mungu aliagiza, Mungu alisema, aliamuru nchi itoe mche, na sio tu mche, uwe na mbegu, uwe ni mti ambao unazaa matunda, na matunda yawe na mbegu ndani yake. Maandiko yanakuonyesha Mungu alivyoagiza agizo hilo, alivyoamuru nchi ifanye hivyo, nchi ilifanya. Lakini mstari wa 12 neno la Mungu linasoma nchi ikatoa majani sawasawa na Mungu alivyoagiza. Nchi ikatoa majani, mche unaotoa mbegu kwa jinsi yake, na mti unaozaa matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Maanake kama Mungu alivyoagiza nchi ifanye, nchi ilifanya. Lakini kipengele cha mwisho kinasoma hivi: Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Unaona neno siku ya inatajwa. Hivyo maandiko yanajaribu kukuonyesha siku huwa zinaamriwa. Siku huwa zinaamriwa zitoe kitu fulani kuelekea maisha ya mtu fulani. Elewa, katika siku ya tatu, katika siku ya tatu Mungu aliamuru nchi ndani ya siku hiyo itoe mche wenye mbegu, mti wenye matunda na yawe na mbegu ndani yake. Lakini neno la Mungu linasema ilikuwa siku ya tatu. Ninapenda uunganishe agizo linalotolewa na neno siku ya, na uelewe mtoto wa Bwana, Mungu ataendelea kukupa siku za kuishi, na mapenzi ya Mungu ni ufurahi, ufurahi na kushangilia ndani ya hizo siku Mungu anazokupa. Lakini nimekuambia pale mwanzo, kwa nini watu wanaishi ndani ya siku fulani na hawaoni kufurahi? Kwa nini wanaishi ndani ya siku fulani hawaoni kushangilia? Nimekuambia ni kwa sababu waovu au mawakala wa giza huwa wanaamuru siku ya mtu itoe vitu fulani vya mateso, izalishe vitu fulani vya mateso, na kwa sababu hiyo siku inakuwa imeamriwa itoe mateso hayo, itoe uharibifu huo. Ile siku huwa inapokea lile agizo, inapokea ile amri kwa ajili yako, kwa ajili ya mtoto wako, na inaanza kuyatoa yale mateso. Hivyo unapoingia ndani ya ile siku, utakutana na yale mateso, utakutana na yale magumu. Hii ni kwa sababu wakala fulani wa giza ameiagiza siku itoe uharibifu fulani kinyume chako, itoe uharibifu fulani kinyume cha familia yako. Wewe na familia yako mtakutana na ule uharibifu, kwa sababu siku imeagizwa kwa ajili yenu itoe mateso hayo. Waovu wanaweza wakaiagiza siku itoe kushindwa kwenye biashara, na utaenda kwenye biashara yako hautaona kufanikiwa, kwa sababu siku imeagizwa kutoa kushindwa. Waovu wataiagiza siku itoe udhaifu kinyume chako, na unapoingia na kuishi ndani ya siku hiyo utaanza kujikuta ukiwa dhaifu, kwa Kwa nini unakuwa dhaifu? Ni kwa sababu waovu waliamka, waovu walikaa kwenye lango la siku yako saa 6 usiku kuelekea saa 7, na walikuwa wanafanya nini pale? Wanaiagiza siku itoe mateso fulani waliokukusudia, waliokusudia familia yako, na nimekuambia siku itayatoa mateso hayo sawasawa na ilivyoagizwa. Mtu wa Mungu, leo kwa maarifa haya tunakwenda kushindana na mwovu yoyote ambaye saa 6 usiku huu ameinuka na yupo kwenye lango la siku. Maana yake yuko hapo saa 6 usiku kuelekea saa 7, na kile anachokifanya hapo ni kuiagiza siku itoe vitu fulani vya uharibifu kinyume cha maisha yetu, kinyume cha familia zetu, kinyume cha mipango tulionayo. Anaiagiza siku itoe vitu fulani, alafu utakapoingia ndani ya hiyo siku utakutana na yale ya uharibifu yaliyoagizwa, yale ya uharibifu ambayo siku imeagizwa yatoe kinyume chako. Mtoto wa Mungu, tunakwenda kushindana na wakala huyo wa giza, tunakwenda kumshusha, tunakwenda kumuharibu wakala yoyote wa giza aliyekubali kukaa kwenye lango la siku siku ya leo. Amekaa kwenye lango la siku ili aiagize siku itoe uharibifu fulani kinyume cha maisha yako, kinyume cha familia yako na kinyume cha ndugu zako. Lakini kabla hatujaanza maombi hayo, kama ilivyo kawaida yetu, ninakuomba pale ulipo sasa, kaa mkao wa maombi. Tunaanza maombi yetu sahihi. Kaa mkao wa maombi, na kama ninavyokufundisha siku zote, hapana kukubali kuchoka, hapana kukubali kuchoka. Kaa mkao wa maombi na ujue hautakubali kuchoshwa na waovu kwenye eneo la maombi, kwa sababu maombi ndio kila kitu kwenye maisha ya imani. Ombi letu la kwanza leo, utakwenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya maarifa, kwa kuwa neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maada mimi na wewe Mungu ametupa maarifa haya, ninapenda uelewe kwa dhati ya moyo wako kabisa ya kwamba tutaenda kuangamia na tutasimama kwa niaba ya familia zetu na zitakaa salama. Hivyo ombi letu la kwanza, ninataka pale ulipomshukuru Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maarifa haya. Ni hakika neno lako linasema watu wako wanaangamizwa na wanaangamizwa kwa kuwa wameyakosa maarifa. Lakini mimi na watu hawa usiku huu, Bwana, unatupa maarifa haya, unatusogeza kiwango kingine cha maarifa. Ni kwa kuwa Mungu wetu hautaki tuangamie. Hivyo ninaongoza watu hawa, e Mungu, kusema asante. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa kutupenda, e Bwana. Asante kwa kuthamini maisha ya watu wako Jehova. Hata hujakubali kunyamaza, umeendelea kutupa maarifa tena na tena, ili tuone kuishi maisha ya ushindi, maisha ya baraka ndani ya kila siku unayotupa kuishi ndani yake. Tunakutukuza e Bwana na tunalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Naomba pale ulipo mtoto wa Mungu sahi, endelea sasa kumuomba Mungu nguvu na upako wake wa kushindana na hawa waovu ili upate kuona kushinda. Ninapenda uelewe tunashinda kwa kuwa nguvu za Mungu zinaenda na sisi. Tunashinda kwa kuwa mamlaka za Mungu zinaenda na sisi. Lakini zaidi sana ninataka uombe uwepo wa Bwana, yaani Mungu mwenyewe aende nasi katika vita hii, akatushindie katika vita hii. Inua sauti yako sai pale ulipo, omba Mungu aende nasi, omba aweke nguvu zake kwenye maisha yetu tunapojiandaa kushindana na mawakala wa giza hao, na ili tupate kuona kushinda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya usiku huu. Saiye Bwana, tunaomba uwepo wako, nenda nasi e Jehova, wewe tangulia mbele tunapokwenda kushindana na mawakala wa giza hawa walioinuka usiku wa sasa na wamesimama kwenye lango letu la siku, ili waiagize siku Kutoa uharibifu na mateso fulani kinyume cha maisha yetu. Ninaomba e Bwana uende pamoja nasi katika vita hii, maana sisi tunajua peke yetu hatutaweza. Tunashinda kwa kuwa wewe Mungu uko pamoja nasi. Tunaweza tukawashinda waovu hao, tunaweza tukawashinda mawakala wa giza hao, ikiwa Mungu upo pamoja nasi. Maana neno lako linasema wewe Bwana ukiwa pamoja nasi, nini kitakuwa kinyume chetu? Na ndio maana Mungu tunakataa kuingia katika shindano hili usiku wa leo bila wewe kwenda nasi. Wewe tangulia e Bwana, mawakala wa giza wasituone sisi watu wako, wasituone sisi watoto wako, ila wakuone wewe Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Weka nguvu zako e Bwana, na weka mamlaka yako e Bwana juu ya maisha yetu. Tunapokwenda kushindana na mawakala wa giza hao, tunaomba tuende kwa mamlaka zako, tunaomba tuende kwa nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninashukuru e Bwana kwa kuwa neno lako linasema ombeni nanyi mtapewa. Tumeomba e Bwana, tunakataa kuwa na mashaka. Tunajua utatujibu sawasawa na maombi yetu. Wewe mwenyewe Mungu utaenda pamoja nasi. Wewe mwenyewe Mungu utatangulia mbele, nasi watoto wako tutaona kushinda tunapokwenda kuingia katika maombi ya kushindana na waovu hao ndani ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tumeomba kisha tukaamini. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sasa anza kushindana nao. Shindana na mwovu yoyote aliyeinuka mida hii ambayo ni lango la siku yako, na ameinuka ili aiagize siku itoe mateso fulani kinyume cha maisha yako, kinyume cha familia yako na watoto wako. Anza kumshusha mwovu yoyote. Fanya vita na mwovu yoyote. Shindana na mwovu yoyote ambaye ameinuka mida hii na anaiagiza siku yako unayopewa na Bwana hii itoe mateso fulani, itoe uharibifu fulani kinyume chako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninashusha mwovu yoyote uliyeinuka mida hii na unatoa agizo kuelekea siku hii ya kwamba siku itanitesa, ya kwamba siku itanipa kulia. Ninakushusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala yoyote wa giza uliyeinuka mida hii na umeinuka ili uiagize siku kutoa mateso kinyume cha maisha yangu, dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Karaboshata rama kabla dosa kabla desha bladeka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala yoyote wa giza uliyeinuka na umesimama kwenye lango la siku, unatoa maagizo siku kunitesa, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakushusha leo ukiwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakudondosha kwa moto, dondoka kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama shabladosa kata rika pasaika shabladosa kete kata rama kabladosa ikashablade rama kabladosa kerebeshe oya maraboshe nderebete karaboshandarabata yama kabladosa ikashablate. Wakala yoyote wa giza aliyeinuka ili kutoa agizo ndani ya siku hii, inue mateso, itoe vilio kinyume changu, anadondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mganga wa kienyeji yoyote ulioamka mida hii na umesimama kwenye lango hili la siku ili uiagize siku kunitesa, uiagize siku kunitoa machozi, uiagize siku kuachilia roho za kushindwa kinyume cha maisha yangu, ninakushusha leo, ninakuharibu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribiwa leo katika jina la Yesu. Utaondoka leo kwa jina la Yesu. Rama kabradoka shaka rama kabladosa ikashablateda. Ewe wakala wa giza, unadondoshwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Aliye hai, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamarabo shandarabataya ruama kabla dosa ikashablada. Mchawi yoyote, mwanamke mchawi, mwanaume mchawi uliyeinuka na umekaa kwenye lango la siku ili kuiagiza siku itoe mateso kinyume changu, ninakushusha mchawi wewe. Ninaamuru kwa jina la Yesu dondoka. Ninaamuru kwa jina la Yesu dondoka, kwa jina la Yesu haribiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rima kabla doso korobosh yamarabo shandaraba yamarabo kataraba takarebesha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unadondoshwa leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rema karabo shandarebete oya makarabo shandarabata yamarabo kabla dokarabasha rama kabla doda karabosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba mtoto wa Bwana. Saiharibu wakala yoyote wa giza, mchawi yoyote na mganga wa kienyeji yoyote aliyekaa kwenye lango la siku, yani saa 6 kuelekea saa 7, na anaiagiza siku itoe mateso kinyume cha watoto wako, huyo mganga wa kienyeji, wakala wa giza adondoke. Endelea kuomba, pigania watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakala yoyote wa giza uliyeinuka na kukaa kwenye lango la siku saa 7 usiku kuelekea saa 6 kuelekea saa 7, ili uiagize siku itoe mateso kinyume cha watoto wangu, itoe uharibifu fulani kinyume cha wanangu, ninakudondosha leo, ninakuharibu leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramakarabo shenderebataya oya makabla dosa ikashandaraba oya bladokarabo shenderebete remakarabo shandarabata korobosh, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, dondoka leo kwa jina la Yesu, haribiwa leo katika jina la Yesu. Remakarabo shenderebataya yamakabla dodarabata. Ninanena nitakuwa salama ndani ya siku hii, na ninanena wanangu watakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe mganga wa kienyeji ulioinuka mida hii na kusimama kwenye lango la siku ili kuiagiza siku itoe mateso kinyume cha wanangu, dondoka pale ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Haribiwa sai kwa jina la Yesu, utaondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rwamakarabo shandarabata oyamarabo shandarebekata yamarabo shandarebeta karabosh yamarabo karabo shandarebakaraboda yamarabo shandarabata. Ninanena mchawi wewe, mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyekaa kwenye lango la siku sahihi ili kuiagiza siku itoe mateso kinyume cha wanangu, unadondoka leo, unaharibiwa leo. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oya maramoda baya makerebada oya baloboka shandarabada oya bakarabo shandarabada kere rwamamama kabladosa ikashablade rwakapasokotoka basekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rema kabladosha ramakarabo shandaraba oya maraboda karaboda bada oya makabladosa ikashabladoda rema kabladosa ikashandarabata. Unadondoshwa leo kwa jina la Yesu, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Ninanena wanangu watateseka ndani ya siku hii, wanangu watalia, wanangu watauawa. La uovu lolote lililoagiza ndani ya siku ili wapate, ninanena litawapata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rimakabla dosa ikashandarabata. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, ombea ndugu zako, wazazi wako, ombea dada zako na kaka zako, ombea watu wako wa karibu, waovu hao walioinuka mida hii ili waiagize siku itoe mateso kinyume cha ndugu yako yule. Omba mtu wa Mungu. Ramashandarabataya ramakaraboshandarabata uyamarabokorobo shandarebete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Remakabladosa ikashandarabata uyabladosa karabosh yamaraboshandarabataya. Kwa jina la Yesu, wakala yoyote wa giza uliyesimama kwenye lango la siku ili kuiagiza siku itoe mateso kinyume cha ndugu zangu, ninakudondosha kwa jina la Yesu, ninakudondosha katika jina la Yesu. Unaharibiwa leo kwa jina la Yesu, utaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Unaharibiwa katika jina la Yesu. Remakaraboshenderebeta uyamarabokaraboshенderebe yamarabokaraboshandarabataya, utaondoka kwa jina la Yesu. Ewe mganga wa kienyeji uliyekaa kwenye lango la siku ili kuagiza siku itoe mateso kinyume cha ndugu zangu, leo unaharibiwa, leo unadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuamribu kwa moto, ninakuharibu kwa moto, ninakuharibu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamaraboshandarabatakorobosha Yabladoda Ruamakarabo Shandaraba Oyamakarabo Shandarebe Takaraba Oyamarabo Shandarebe Dalabada Oyamakarabo Shandaraba Takorobo Yabladosa Karabo Shandaraba Rema Mama Oyamakarabo Shandarabata Oyamarabo Shandarebe Dalabada Korobo Yamarabo Karabo Shandarabada. Dondoka kwa jina la Yesu. Ewe mchawi, mwanaume mchawi, mwanamke mchawi uliyekaa kwenye lango la siku, anasai unaiagiza siku itoe mateso kinyume cha ndugu zangu na watu wangu wa karibu, ninakudondosha leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dondoka, haribika leo, dondoka, haribiwa leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruamakarabo shandaraba oya makarabo shenderebada oya bladosa ikarabada korobo ya maraboda labada karaba ramakabladosa ikasha bladoda ruamakabladosa ikasha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Ubarikiwe sana mtoto wa Bwana. Tumeshindana nao na kwa hakika tunashinda, kwa hakika tumeshinda. Ninataka twende ombi letu jingine sahihi, maana nimekufundisha wanatoa agizo siku itoe mateso fulani kinyume chako, itoe mateso fulani kinyume cha familia yako, na mnapoishi ndani ya siku hiyo, ndio maana mnakutana na yale mateso, kwa kuwa siku inakuwa inatoa yale mateso kinyume chenu. Tumeshindana nao waliosimama ili kuagiza siku itoe mateso hayo, lakini itakuwaje kama walishapata mwanya wa kuiagiza siku na ile siku imejiandaa, hii siku imejiandaa kutoa mateso fulani kinyume chako. Ninataka sasa tuharibu kila agizo, kila agizo lililotolewa na mateso ambayo tayari yameinuka kinyume chako, watoto wako na ndugu zako. Haribu sahi mateso, haribu lile agizo walilolitoa, haribu pia na mateso yaliyoinuka. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mateso yoyote yaliyoagizwa kuonekana ndani ya siku hii, ninaharibu agizo na mateso hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Agizo hilo la mateso ninalishusha kwa jina la Yesu, na hayo mateso ambayo tayari yameinuka ndani ya siku hii kinyume changu, hayo mateso yaliyoinuka kutokana na lile agizo kinyume cha maisha yangu ndani ya siku hii, ninaharibu hayo mateso kwa jina la Yesu. Mateso yoyote yaliyoinuka yamejiandaa kunipata nitakapoishi ndani ya siku hii, Ninayaharibu yale mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaharibu mateso yale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Bomoka, vunjika kwa jina la Yesu, haribika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Agizo la mateso na mateso yaliyoinuka, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakaraboshenderebeta oyamakabladosokotokapasekete. Mateso yoyote yaliyoinuka kupitia agizo lao, ninayaharibu mateso yaliyoinuka kinyume changu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Bomoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakaraboshandarabataya oyamakaraboshenderebete yabladokaraboshenderebataya. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, mateso hayo yaliyoinuka baada ya agizo lile kinyume cha watoto wako, haribu mateso hayo na agizo hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaliharibu agizo lililotolewa na mateso yaliyoinuka, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena usiku wa leo, hayo mateso yaliyokwisha inuka ili kuyapiga maisha yangu ndani ya siku hii, hayo mateso yaliyoinuka ili kupiga watoto wangu ndani ya siku hii, hilo agizo la mateso na mateso yake, dondoka kwa jina la Yesu ali hai, haribika kwa jina la Yesu. Ramakaraboshandaraba oyamaraboshandarebeta korobosh rimakaraboshandarebeta korobosh makabladosaikashandaraba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakushusha leo, ninashusha mateso hayo, ninashusha agizo hilo, ninashusha na mateso hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena mateso hayo hayatawapata watoto wangu, ninanena mateso hayo hayatanipata mimi wala watoto wangu kwa jina la Yesu. Ninayaharibu mateso hayo na ninaharibu agizo la mateso haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, haribu mateso yoyote yaliyoinuka ndani ya siku hii kinyume cha ndugu zako, haribu agizo la mateso na mateso yenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa jina la Yesu, agizo lolote la mateso lililotolewa ndani ya siku hii kinyume cha ndugu zangu, ninashusha agizo hilo leo, ninaliharibu agizo hilo leo, na mateso yaliyokwisha inuka ninayabomoa, ninayavunja, ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninanena wala hayataonekana juu ya ndugu zangu, wala hayatasimama juu ya watoto wangu, wala hayatatimia juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, baada ya kuharibu mateso yaliyoagizwa kukupata ndani ya siku hii, ninataka sasa wewe iagize siku itoe vitu fulani. Omba, tamka kwa imani, iagize siku hiyo itoe mema kwenye maisha yako, itoe ushindi, itoe usalama juu yako na watoto wako. Endelea kuagiza kwa jina la Yesu ali hai. Ninaiagiza siku hii sasa itoe mema kwenye maisha yangu, ikawe ni siku nitakayochanua, ikawe ni siku nitakayoishi, ikawe ni siku nitakayofurahi ndani yake. Ninaiagiza siku hii itoe kibali changu, nitatembea na kibali ndani ya siku hii. Ninaiagiza siku hii itoe usalama wangu, ninanena nitakuwa salama sana ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaiagiza siku hii itoe mpenyo, itoe ushindi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaiagiza siku hii itoe mema kwa ajili ya watoto wangu, itoe kibali chao, itoe ushindi wao. Sikutoe Usalama wa watoto wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaiagiza siku hii itoe kicheko kwa wanangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku itoe mema yote kwenye maisha ya wanangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa ninaiagiza siku itoe mema kwa ajili ya ndugu zangu, wala si mabaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Itoe ndugu zangu kukubalika na watu wa baraka na vitu vya baraka. Ninaiagiza siku itoe ushindi juu ya ndugu zangu hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaiagiza siku hii itoe kila jema juu yangu, watoto wangu na ndugu zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Ninataka sasa umshukuru Mungu, mtoto wa Bwana. Mshukuru Mungu kwa kuwa ni shwari. Unaenda kuwa na siku njema, unaenda kuwa na siku iliyojaa ushindi. Inua sauti yako kwa kuwa unaenda kuwa na siku iliyojaa usalama, siku utakayopokea baraka. Maana hii siku imeamriwa itoe mema kwa ajili ya maisha yako, watoto wako na ndugu zako. Nini unaweza ukafanya sasa? Mshukuru Bwana. Ukimwambia Bwana asante kwa kuwa ni siku nitakayofurahi na kushangilia ndani yake. Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya siku hii. Asante kwa kuwa siku itanipa mema wala si mabaya. Itawapa watoto wangu mema wala si mabaya. Itawapa ndugu zangu mema wala si mabaya. Libarikiwe na litukuzwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante e Mungu kunipa siku hii itakayokuwa siku ya kupona kwangu, itakayokuwa siku ya kufurahi kwangu na wanangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu, ninailinda siku kwa damu ya Yesu, lisiwepo lolote la uharibifu litakalopenyezwa kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu ubarikiwe, na ninakushukuru kuwa na mimi katika kipindi hiki cha saa ya kushindana. Mungu wangu akupe mema mengi ndani ya siku hii. Mungu wangu akupe kushinda sana. Katika jina la Yesu ninayabariki maisha yako, nikisema itakuwa shwari tena shwari kuu kwenye maisha yako ndani ya siku hii. Na kabla sijaagana na wewe, naomba niendelee kukusisitiza kabisa, nenda kwenye channel yetu ya YouTube Jochrim TV, na ukienda kule kaendelee kupata maarifa mengi. Lakini moja ya maarifa naotaka uyarudie tena na tena ni kwa habari ya saa ya kushindana. Maana nimekuambia kila siku usiku saa 6 mpaka saa 7 utaamka ili kushindana, ili kuiandaa siku yako. Na unapoamka ili kushindana, kuiandaa siku yako, ninataka uendelee kujifunza mengi ambayo nilikwisha fundisha, ili wiki nzima uendelee kujua saa 6 kuelekea saa 7 unaomba vitu gani. Elewa mafundisho yako kule. Lakini si tu mafundisho ya kipindi cha saa ya kushindana, nimeweka maarifa na mafundisho mengi yenye uwezo wa kuleteza ushindi mkubwa kwenye maisha yako. Ninakusihi kwa upendo wa Kristo, endelea kufuatilia channel hiyo ya Jochrim TV kule kwenye YouTube, na uendelee kujifunza mengi, na zaidi sana ninakuomba uyaweke kwenye matendo. Maana Yakobo anasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji. Lakini pamoja na hayo, naomba nikuombe, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu hiyo, ninakuomba kwa upendo wa Kristo ukasubscribe. Lakini pia naomba wapelekee taarifa ndugu zako na rafiki zako waendelee kuitembelea hiyo channel ya Jochrim TV ili wakapate kujifunza na kufahamu mambo mengi niliyoyaweka kule kwa neema ya Bwana. Lakini niombee kwao pia waweze kusubscribe ili tuendelee kuifanya kazi ya Bwana namna ile Mungu ametaka tuifanye. Zaidi ya hayo, mtoto wa Bwana, endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyoruka Jochrim TV. Elewa na endelea kufuatilia vipindi vyote, na ninaamini maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Ninakuaga nikisema mikono ya Mungu inawatendea watu mema mengi ikutendee mema, na ninakuaga sahihi ili uendelee na maombi pia. Endelea na maombi, maana ninataka uchukue maarifa mengine pia ya vipindi vilivyotangulia. Umeomba agizo, lakini angalia Na maarifa mengine, omba kabisa ili siku iendelee kukaa sawasawa. Mungu mwema akutunze kwenye mikono yake inayojua kutunza. Mungu mwenyewe akubariki kwenye mikono yake inayojua kubariki. Mungu akupe mema kwenye mikono yake hiyo inayojua kuwapa watu mema. Mpaka tunapoonana wakati mwingine, ninakuacha kwenye mikono ya Bwana, mikono salama, nikisema bye bye.